Na tunayo furaha kubwa kujumuika tena katika siku nyingine. Hii ni siku ya Alhamisi ambapo tunajifunza mada mbalimbali kama nilivyokuacha nayo jana. Jana nilikuacha na mada inayosema umizimu katika siku ya mwisho. Ni mada ambayo tulianza nayo jana, leo tunaenda nayo siku ya pili, ikiwa ni sehemu ya pili ya mada ambayo tuliacha siku ya jana. Na utaangalia katika timu nilionayo, niko na Brian hapa kama kawaida, na kama nilivyokuambia jana ndio mrefu kuzidi wote katika hii timu, na tuko na Kajuliasi hapa, nadhani ndio mfupi kuzidi wote katika hii timu, na tuko na Boniface pamoja na mimi ambaye ni mwenyekiti Edwin. Kwa hiyo utaona kwamba tumekuwa na timu nzuri. Unajua mara nyingine tukisema vitu kama hivyo ni kama tunasherehekea uumbaji wa Mungu kwamba ametuumba kwa jinsi tofauti tofauti, na ndio maana hata uelewa na uchangiaji unakuwa ni mpana kutokana na mibaraka na vipaji ambavyo Mungu ameviweka kwa watu wake. Nikukaribishe kaka Juliasi kwa ajili ya ombi la kufungua.
Tuombe. Asante Yesu kwa kutupenda na siku ya leo tena umetuleta kujifunza neno lako. Umizimu katika nyakati za mwisho. Tafadhali ninakusihi tupe kuelewa kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Umizimu katika siku hizi za mwisho, sehemu ya pili. Utagundua kwamba jana tumeangalia mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha mambo ya umizimu, na utagundua kwamba masomo yote mawili ni kama vile jana tu tuliachia njiani. Yaani kuwepo sehemu ya pili ni kama vile unajua zamani tulipokuwa tukiangalia ile mikanda, unajua mikanda ya siku hizi ndio sio kama CD za siku hizi, unaona sio kama mikanda ile tulikuwa tunaangalia zamani, ile unakuta imeandikwa hili ni mkanda part 1, part 2. Kwa hiyo inakuta ni mwendelezo wa kile ambacho tulikiachia siku ya jana, na tuliangalia mafungu mbalimbali kama Mathayo 24, 5, 11 na 24, na tukaangalia na Ufunuo. Tuliangalia mambo ambayo yalikuwa ni mbaraka mkubwa, na tuliangalia jinsi ambavyo watu wengi ambapo wangeweza kuja wakasema kwa jina la Kristo na wakadanganya watu wengi. Tukaangalia hata ishara ambazo zinafanywa na watu wengi, tukaona sio kila ishara zinazofanywa na watu ni ishara kutoka kwa Mungu. Na utakumbuka nilibidi niwakumbushe kuonyesha kwamba hata baadhi ya ishara ambazo shetani anazifanya, nikatolea mfano wa kile ambacho alikifanya kipindi ambacho Musa anaongea na Farao. Tuliweza kuona jinsi gani ambavyo shetani anashindana na Mungu pale mbele ya Farao. Mungu anaonyesha kupitia Musa na shetani anaonyesha kupitia wachawi wale. Kwa hiyo kwa jinsi unavyoona hivyo kwamba hata zile ishara ambazo watu wanazifanya katika mahubiri, mikutano ya dini, lazima uwe na tahadhari nazo, kwa sababu tulisema pia hatujawahi kumuona Biblia imemwongelea Yesu alikuwa akinyoosha mkono akifanya mkutano na anguka. Lakini sasa hizi mbwembwe ambazo shetani anaziweka ni kwa kweli ni kitu cha ajabu. Sasa twende katika sehemu ya pili ambapo tunaangalia, tutapita naye katika mafungu machache. Ningependa tuanze na hizi Mathayo 24, tuangalie Wakorintho wa pili pia na Wathesalonike, kisha niwarudishe hawa katika mjadala. Tukianza, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yumkini hata wale wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hiyo ni Mathayo 24, 23 hadi 27. Lakini Wakorintho wa pili anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa ila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Hiyo ni Wakorintho wa pili 11, 13 hadi 14. Na kitabu cha mwisho wa Wathesalonike wa pili 2:9 hadi 12 anasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo Na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu amewaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Karibuni katika mjadala wa leo, ndugu mtazamaji, tunaenda sasa kupita katika mjadala wa leo. Tunatamani sana kusikia kutoka kwako nini ambacho ulikipata siku ya jana na nini ambacho umejiandaa kuweza kuchangia katika siku ya leo. Karibu uweze kutupitisha katika siku hii.
Asante sana mwenyekiti. Labda nikianza na fungu la Wathesalonike wa pili ambalo mmekwisha kulisoma, linatuonya kwamba kuna watu ambao kwa sababu hawakuamini, hawakupenda na kuamini kweli, basi Mungu akawaacha wakawa chini ya nguvu ya upotevu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo nguvu ya upotevu ni pamoja na hilo fungu la Korinto inavyotuambia kwamba shetani anajigeuza mwenyewe awe mfano wa malaika wa nuru.
Mm.
Hapa katika miaka kadhaa hivi imepita, nisikia taarifa ambayo ya mtu mmoja hivi alikufa zamani miaka mingi kidogo hapo Kigoma, alafu baadaye akatokea na akawa anaongea, sura ni ile ile, wanasema walipeleka hadi vipimo hospitalini.
Mm. Mm.
Sasa sijajua kama DNA test ilikuwa vile vile, lakini wakamweka sehemu fulani hivi kwa mmoja katika wale wanaojiita manabii ili aombewe, na yeye akawa anamuombea, anasema kwamba ili awe sawa, ila ni yule yule.
Mm.
Sasa yani ni mambo ambayo kwa kweli yanatikisa imani kwamba inakuwaje. Kwanza mara nyingi haya mambo yanatisha. Yeyote ambaye amewahi kutokea, labda alikufa zamani, akitokea anakuwa katika hali fulani hivi ambayo haieleweki, hayuko sawa kwa kweli.
Mm. Mm.
Labda tu ili tufanye mambo yaende vizuri, tuelewe kwamba hao ni mashetani kama maandiko yalivyotangulia kusema, tuelewe kwamba hao ni mashetani. Hapa tumesoma kwamba shetani anatokea, anajifanya kwa mfano wa malaika. Yaani shetani hawezi tu yani si tu kwamba anatokea kwa mfano wa malaika. Yani okay, nachotaka kusema ni kwamba yani kutokea kwa mfano wa malaika ni jambo kubwa kuliko kutokea kwa mfano wa mwanadamu, si ndivyo?
Mm.
Yaani kwa mfano mtu analala usingizi alafu anasema alitokewa na babu yake aliyefariki zamani na ameongea naye, amemwambia mambo kadhaa, alafu anaamini kwamba huyo ni babu yake kweli.
Mm. Mm. Mm.
Huyo ni shetani.
Mm.
Sasa hayo ni katika madanganyo ambayo shetani anajitahidi sana kuyaleta katika siku hizi za mwisho. Sasa labda tu ni warudishe kwenye neno la Mungu linatupa onyo. Nasema katika Ufunuo 14 aya 12 inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ikiwa Yesu hakuzungumza na wafu au hakuzungumza na shetani mwenyewe, kwa mfano Yesu alipotokewa pale jangwani akiwa anajaribiwa na Ibilisi, wengi huwa wanaamini kwamba alitokea kwa mfano wa nyoka, lakini kama ukisoma vizuri, shetani alimtokea kwa mfano wa malaika, malaika tena malaika wa nuru. Kwa hiyo Yesu angemtazama anang'aa akamwamini, basi pale angedanganywa, lakini alisikiliza anachosema. Unajua maandiko yanasema katika Warumi 10:11 inasema imani inatokana na kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa Yesu alimsikiliza shetani akiwa anaongea, akapima yale maneno, mbona hayaendani na neno la Mungu? Akagundua hii hapana. Ikiwa Yesu hakuamini tu kwa kuangalia na kutazama, bali aliamini kwa kufananisha na neno la Mungu, basi tunapaswa kuwa na imani hiyo hiyo.
Mm.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante. Sasa kuna kitu ambacho kingine kinaleta mkanganyiko. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kuibua maswali na kuibua mijadala. Wanasema sasa Biblia inatuonyesha Kifo cha Musa. Alafu mwingine anakuja anaongea habari za Eliya kipindi Yesu wamemtokea Yesu pale pale katika maombi. Musa na Eliya wanapomtokea, mtu anasema sasa kama roho hizi zinakufa, kwa nini sasa Musa ambaye Biblia inamshuhudia alikufa anakuja kumtokea Kristo? Nimeona kuna kitu ambacho watu wamekiibua hapo. Sasa tunawezaje kumsaidia mtu wa jinsi hiyo?
Kwa kweli maandiko yanasema wafu hawajui neno lolote. Ikiwa Musa alikufa alafu tunamuona anaonekana na Yesu, lazima tuambiwe, tujue kwamba labda alifufuka au la. Sasa labda tusome katika Biblia, katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza aya ya 9, inatupa kitu kidogo hapa cha kutuambia kuhusu Musa. Anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Baada ya Musa tu kufariki, Mikaeli alikuja kumchukua. Tukisoma katika Daniel 12 tunaona Mikaeli anasimama upande wa watu wa Mungu siku za mwisho. Na kwa masomo yaliyotangulia nyuma tuliona kwamba katika ile tulivyojifunza kitabu cha Zaburi, tuliona kwamba Mikaeli si malaika tu ila ni Kristo mwenyewe. Sasa Mikaeli hapa alikuja kumfufua Musa. Na alipokuja kumfufua Musa, shetani alikuwa aking'ang'ania huu mwili, lakini Yesu akasema Bwana na akukemee. Sasa maandiko yanatupa habari za Musa kwamba amefufuka. Lakini pia tukikumbuka Eliya alipaa mbinguni, yeye hakufa. Sasa na kwa nini hao walitokea? Yesu aliwaahidi wanafunzi kwamba kabla tu, alisema kwamba kuna watu hapa ambao hawataonja mauti mpaka wameuona ufalme wa Mungu. Sasa ile kutokea kwa Yesu, alafu tena si katika sura ile aliyokuwa ya kawaida, alibadilika sura, akawa na sura ya utukufu. Yaani hii ilikuwa ni sura ambayo atakuwa nayo katika ufalme wa Mungu. Lakini pia akatokea Musa akiwa anawakilisha wale ambao watakufa na kufufuka, na huyu Eliya naye akatokea akiwa anawakilisha wale ambao Yesu atawakuta duniani na hivyo hawatakufa. Kwa hiyo wakawa wameona picha ya ufalme wa Mungu kabla hawajafa. Kwa hiyo ule unabii wa Yesu kwamba kabla kuna watu hapo watauona ufalme wa Mungu kabla hawajafa, wakawa wameuona kweli.
Asante. Hiyo ni swali tu ambalo lilikuwa limeibuka, baadhi ya watu wakijaribu kuonyesha Musa wakitumia hoja zao kuhalalisha kile ambacho anakifikiria, lakini Biblia iko wazi inapomwongelea Musa alifufuliwa na Mikaeli ambaye ndio Yesu. Kwa hiyo Musa akaenda mbinguni, na Musa Biblia inatoa ushahidi anawakilisha kundi kubwa la ambao watalala mauti na baadaye watakuja kufufuliwa na Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Na huyu wa pili Eliya, Biblia inatoa ushahidi, hakuna sehemu ambayo imeonyesha alikufa, ila alitwaliwa na Mungu, kwa hiyo atawakilisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviweka sawa katika nani. Ni Bwana Boniface, nini ambacho unacho kabla hatuja Bwana Brian hajahitimisha?
Asante sana. Tunaona sehemu kubwa kwamba matukio ya mizimu yanatokea katika ulimwengu hata sasa. Mambo mengi tunazidi kuyashuhudia, mifano mingi imekwisha kutolewa, lakini tunaona matukio makubwa yatazidi kutokea zaidi. Na tunaposoma maandiko tunatambua kwamba ishara nyingi zitaonekana, na Biblia inahitaji kwa kusema kwamba shetani anaweza kufanya hata moto kushuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo kutakuwa na ishara zinaonekana hata angani. Na anasema roho chafu kama tulivyosoma kwenye Ufunuo 16 mstari wa 14, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi, ya Mungu Mwenyezi. Zitaenda hadi kwa viongozi wa ulimwengu.
Asante, asante Bwana Brian, napoenda kuhitimisha.
Tunaona Tunapoangalia hili swala la umizimu katika siku za mwisho, tunakuja kuangalia climax ya udanganyifu wa shetani, kwamba mwisho wa siku shetani, udanganyifu mkubwa wa mwisho ambao atautumia ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Na tumesoma fungu la kitabu cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 14 ambayo inasema, basi neno anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na huu ndio utakuwa udanganyifu wake wa mwisho, atajifanya kuwa Kristo.
Mm.
Ni tumaini ambalo Wakristo wanao siku hizi za mwisho kwamba Kristo atakuja mara ya pili, naye atajifanya kuwa Kristo kwa kujichukua kama malaika wa nuru. Tukumbuke shetani anapotoka mbinguni hakunyang'anywa utukufu aliokuwa nao. Kumbuka alikuwa malaika ambaye alikuwa na hudumu, yani akitoka Yesu, akitoka Mungu, ndio alikuwa malaika ambaye alikuwa anasimamia malaika wengine, alikuwa kerubi. So ule utukufu atautumia kujaribu kuwadanganya wengi na atatokea sehemu mbalimbali. Na ndio maana Kristo anaonya wanafunzi wake, anawaambia mtakaposikia kwamba yuko sehemu fulani msiwafuate, kwa kuwa Biblia inatuambia kama radi inapotoka upande wa mashariki ndivyo kutakapokuja kwa nani? Kwa mwana wa Adamu. Anapozungumza hivi anatuonya sisi kama Wakristo. Hili swala la umizimu litakuja kuishia katika sehemu hii ambapo shetani atakuja kujifanya kama malaika wa nuru, kama Kristo ujio mara ya pili. Tahadhari yetu iko wapi? Iko katika kuamini na kuishi katika maandiko matakatifu. Tuwe na imani ya Yesu, lakini pia tushike amri za Mungu.
Asante sana, niwashukuru sana kwa kujumuika katika kipindi hiki cha leo. Mmekuwa mbaraka mkubwa katika kipindi hiki. Watazamaji wanaotufuatilia wanabarikiwa kwa ajili ya huduma yenu. Mungu aendelee kuwatumia, Mungu aendelee kuwapa afya njema ambayo itafanya muendelee kuhusika katika vipindi hivi zaidi na zaidi. Nikukaribishe pia na wewe mtazamaji, tunatamani sana kusikia kutoka kwako nini ambacho umekipata katika masomo haya na mada ambazo tumekuwa tukiendelea nazo, na siku ya kesho tutaweza kuhitimisha. Tutakuwa na mjumuisho wa mada zote ambazo tulizijadili, na tunatamani sana kupata vitu vipya kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Jisikie familia ya Lesoni Mtandaoni ambapo tunajadili Biblia na Biblia pekee. Bwana Brian, karibu kwa ombi.
Tuombe. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Asante kwa tafakari ya somo hili, swala la umizimu katika siku za mwisho. Kristo, tusaidie tuwe tayari na tuweze kukuamini wewe, lakini pia tuweze kushika amri zako. Sisi pamoja na wapenzi watazamaji ambao wanazidi kutufuatilia, tusaidie tupate nafasi ya kurithi uzima wa milele, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.